Waiteni hapa leo waeleza na kutekeleza yale ambayo tunaamini kabisa yalisemwa ndani ya siku kadhaa na yalikuwa kama ahadi. Kwa hiyo ahadi ina maana mbili, inaweza ikaenda mbali sana au ikawa fupi sana, jinsi ya utekelezaji utakavyokuwa. Sasa awamu ya tano Rais John Pombe Magufuli ikiahidi haichukuagi miaka mitatu, 6 ama 7, inachukua siku 2 ama siku 3 utekelezaji unakuwepo. Hiyo ndio awamu ya tano. Haya ni mabadiliko makubwa sana watu wameyafanya, na tunajua umuhimu wa kitu kinachoitwa nimeahidi na nimetekeleza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paulo Makonda aliahidi mambo kadhaa. Kumbukumbu yangu ya kwanza inaniambia aliahidi wasanii kutembelea Standard Gauge, kuona kazi ambazo Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli anazifanya. Lakini nisisitize tena, kurudia tena hiyo kauli mbiu, reli yetu
Yetu,
Maendeleo yetu, taifa letu.
reli yetu,
Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu.
Sasa basi, hiyo ndio itakuwa slogan yetu. Lakini vile vile kwa wasanii wana fursa sana. Alikuwa ananong'oneza hapa bibie, ananiambia wasanii wote ambao kesho wanapata baraka ya kwenda kuangalia Standard Gauge. Hii naomba hii muiweke vizuri kidogo. Furshabi. Tuna kundi la taarabu likiongozwa na Khadija Kopa, yeye kama ona wa ile, lakini na waimba taarabu wengine. Tuna kundi la Bongo Movie ambaye yuko Dude hapa pamoja na bwana JB, yuko Keti Rupia, yuko Maya, yuko Johari, yuko Weru, yuko na Mike Sango. Alafu na wengine wengi, na hatujachagua katika hili kundi, tumechukua mpaka waigizaji wachanga kwa ajili ya kuleta usawa na kuwafungulia milango. Alafu tuna kundi la Bongo Flava ambalo jana Shilole kiongozi wao Barnaba, ambao upande wa kwetu sisi huku Shilole alitupa majina ambao watakaoenda wako wengi sana kwenye Bongo Flava, wako wengi sana watakaoenda wakiongozwa na kundi la Wasafi, nao watakuwepo na itarushwa live hiyo siku hiyo balaa. Kuna kundi la comedy ambalo litaongozwa na Mkude Simba na kundi lake pamoja na The Comedy na kina McLegan, Joti na wengine wengi, nao wanakwenda, tukutane saa 1. Kuna kundi la basketball ambao nao wametupa majina, nao watakuwepo,
Bwana kocha Bahati
na kocha Bahati atakuwepo, kocha wa taifa wa basket. Tuna kundi la football wakina Mohamed Hussein, wakina Mwanamtu wa Kiweru, mchezaji wa zamani, wakina Kiminyio watakuwepo, kwa sababu wale ndio wameanza kuiona leo ya miaka hiyo mpaka sasa hivi imebadilishwa jina, kwa hiyo wanajua umuhimu wa usafiri wa reli. Tuna kundi la heading ngumi, tuna Kaike na Juma Ndambile, mapromota hawa, lakini watakuwepo na wacheza ngumi wenyewe.
na Dula Maka, Dula Mbabe,
Kuna Dula, nani anaitwa yule? Dullah Mbabe, huyo ukimuona tumemtafutia sehemu yake kwenye treni ya. Maana Mbabe Mbabe kweli. Alafu tuna sarakasi, watu wa sarakasi. Alafu tuna kundi la ma DJ. Ma DJ watu wako scratch. Yo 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 wapo. Alafu kuna kundi la ma MC.
Pilipili.
Tuna kundi la ma MC. Alafu tuna kundi la singeli. Na nimeambiwa humo nabii mkubwa hapa wameniambia kutakuwa kuna nani nini ile Wi-Fi itakuwepo.
Wi-Fi.
Kwa hiyo ni balaa humo ndani. Wi-Fi ipo. Alafu kuna kundi la waandishi wa habari ambalo majina yao ya waandishi wa habari tuliyoyapata sasa hivi hapa yako 35.
Sasa kama wanazidi, bahati nzuri muhusika niko hapa, mtanipa. Lakini tunawahitaji, wapo 35 waandishi wa habari wote. Alafu tuna kundi la wazamiaji.
Lazima.
Lazima, shughuli ni watu. Nao tutawapokea, lakini tutawa maintain sana. Maana hawa wanaweza kuwa wanajua standard gauge kuliko muhusika mwenyewe. Kwa hiyo inabidi hey, wako buffet. Lakini tuna kundi la mziki wa dance. Naomba niende hapa. Na hii ya mziki wa dance hatujabagua kwa sababu wote ni Watanzania. Tumechukua bendi zote mpaka za Kongole, yuko King Kiki, yuko Malaika, Christian Bella, yuko Nyoshi Risa. Yani humo kwenye 10 ni burudani na standard gauge. Kwa hiyo mimi nataka kuwaomba, na Pacho Mwamba yupo. Kwa hiyo nataka kuwaomba mjitokeze siku ya Alhamisi saa 1:30 pale stage, mtanikuta tayari huku nikitaja majina yenu, huku tukiingia ndani ya 10. Baada ya kusema hayo, asanteni sana, maswali hamna. Alamsiki, tumsifu Yesu Kristo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yes, mimi naitwa Suzy aka Suri baby. Guess what? Napenda sana kutumia app ya Global Publishers kwa habari zote za burudani, udaku, michezo, breaking news zote kabisa. Na mimi nakushauri wewe ambaye umekaa right now unaniangalia, hakikisha na wewe kwenye simu yako tayari umesha download hiyo app, then unapata habari zote ndani na nje Tanzania. I love you guys.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanunua kwa Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.